Kuwasilisha hoja za marekebisho ya katiba mbele ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo. Sasa jumla ya wanakamati 10 wameanza shughuli ya kutathmini hoja na mapendekezo yote kabla ya kuwasilisha ripoti yao mwisho bungeni, huku zikiwa zimesalia siku 23 kukamilisha swala hilo. Kamati hiyo inatarajiwa kupea kipaumbele maswala yanayohusiana na haki za uchaguzi na mabadiliko ya mipaka ambayo yanalenga kuleta usawa katika kaunti mbalimbali. Mike Kagongo anachambua maswala yaliyoibuliwa na Wakenya katika muda wa wiki moja uliopita katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi.
There have been proposals here on how
Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo ya Maridhiano iliyoundwa na kuleta pamoja wawakilishi kutoka upande wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja pamoja na kamati ya kiufundi imekuwa ikipokea hoja kutoka kwa washikadau mbalimbali, mchakato ambao ulikamilika Jumanne jioni.
Received a letter that was sent by
Kamati hiyo iliyogawanya masuala yaliyoletwa na miungano yote miwili kwa ajenda tano inapaniwa kuyapa masuala ya ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na uundaji upya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kipaumbele kwenye ripoti yake.
Be patient. We have been very patient with you.
Katika mawasilisho yake, muungano wa Azimio la Umoja ulitoa mapendekezo ukitaka makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC kuchaguliwa na vyama vya kisiasa. Azimio inataka uteuzi wa makamishna wa IEBC uzingatie mbinu ya kujaza nafasi hizo ya IPPG ya mwaka 1997 kama sehemu ya ajenda zake. Hatua hiyo iliungwa mkono na aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako, ambaye alipendekeza makamishna wachache wa IEBC wateuliwe na vyama viwili au vitatu vikubwa vya kisiasa, huku makamishna wengine wakiteuliwa na jopo la uteuzi. Kundi hilo ambalo linapaniwa kukongamana tena Ijumaa wiki hii katika ukumbi wa Bomas pia litakuwa na kibarua kikubwa kufanya uamuzi wa kubadilishwa kwa mipaka, jambo ambalo linatarajiwa kutoa usawa zaidi katika kaunti mbalimbali.
It respects the rights of minorities. It respects that they are majority communities. They will always have what they want because of their muscle.
Muungano wa Azimio la Umoja umekuwa ukishinikiza kuitishwa kwa kura ya maamuzi ili kutekeleza mapendekezo ya mabadiliko ya katiba, hatua iliyokataliwa vikali na mrengo wa Kenya Kwanza. Kulingana na wataalamu, katiba ya mwaka 2010 huenda ikafanyiwa marekebisho ili kuongeza au kupunguza idadi ya kaunti na huduma zingine bila kurudisha nchi kwenye kura ya maamuzi.
They have given a route that does not require referendum. We only need two-thirds majority in the National Assembly and two-thirds majority in the Senate. And then the National Assembly will create a special commission that will go into listening to the views of the people.
Lakini je, Wakenya wanaamini mchakato wa kurekebisha katiba?
Kwa hiyo mazungumzo ya Bomas hiyo ni kupoteza wakati, kwa sababu tulipiga kura, tulimaliza mambo ya uchaguzi, mambo ya server, hiyo maneno iliisha.
Kamati ya mazungumzo ya maridhiano inayotarajiwa kuwasilisha ripoti ya mwisho mbele ya bunge la kitaifa inapaniwa kuelekea Naivasha wiki ijayo kuzipiga msasa jumla ya hoja 256 zilizowasilishwa.
Thank you.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Thank you very much.
Asante sana Mike kwa taarifa hiyo.